Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Taleck amesema kuwa mkoa wake una ziada ya mpunga na kuwataka wakazi wa mkoa huo kutumia mchele kwa chakula ili kukabiliana na kupanda kwa bei ya mahindi. Akizungumza mara baada ya kutembelea ghala la hifadhi ya chakula la serikali mjini Shinyanga pamoja na kukagua upatikanaji wa chakula katika maeneo mbalimbali wilaya ya Kahama, Taleck amewataka wakazi wa mkoa huo kubadilika kulingana na wakati badala ya kulalamika kupanda kwa bei ya mahindi. Taarifa kamili na Amecus Butunga kutoka Shinyanga.
Bei inaashiria kabisa kwamba bei bado iko, ni bei inayowezekana. Shilingi 1300 tumeambiwa, shilingi 1200. Manake hii inaashiria kwamba bado chakula tunacho.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack ametembelea ghala la hifadhi ya chakula cha serikali kanda ya Shinyanga, ambapo meneja wa kanda hiyo Meli Shangali amemweleza kuwa hifadhi hiyo ina chakula cha kutosha.
Kwa hiyo jumla inakuja tani 9,000. Na katika mpango kazi wetu wa mwaka 2016-17 tuko katika mpango wa kuhamisha chakula tani 10,000 kutoka katika ghala letu la Mpanda.
Mnaleta hapa?
Zitaletwa hapa Shinyanga.
Okay, na yote haya ni mahindi?
Yote ni mahindi, mheshimiwa.
Yako vizuri, yako salama, hayajaliwa.
Yako katika hali nzuri kabisa.
Akizungumza mara baada ya kutembelea ghala hilo, Telack anatoa maelekezo.
Hali inaridhisha, mahindi yapo ya kutosha, yamehifadhiwa vizuri, kwenye hali nzuri. Kwa hiyo ambacho nataka kutoa wito kwa watunzaji wa store ile, waendelee kuitunza vizuri ili yale mahindi yasiharibiwe na wadudu, yasioze, ili kutakapokuwa na mahitaji ya chakula kile kiwe chakula ambacho kiko salama.
Mkuu huyo wa mkoa wa Shinyanga pia amekagua hali ya upatikanaji wa chakula kwenye maghala ya watu binafsi yaliyoko kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kahama ikiwemo Kagongwa, Isaka na mjini Kahama, na kuelezea kuridhishwa kwake na upatikanaji wa chakula.
Mimi ambacho nimekiona ni kwamba bado chakula tunacho, na kama mlivyoona kwenye godauni kuna vyakula ambavyo vishakaa muda mrefu na wenyewe wanaeleza kabisa kwamba hivi vyakula ni vya wakulima. Maana yake ni kwamba mkulima kuleta chakula akaweke kwenye godown, ana chakula kingine nyumbani kama ambavyo tumesikia. Lakini pia tumesikia kwamba wanapokuwa na mahitaji wanakuja wanakoboa kidogo, wanafanya kile wanachotaka, kingine wanakiacha. Hiyo ni dalili tosha kwamba chakula kipo.
Alikadhalika amewataka wakazi wa mkoa wa Shinyanga kubadilika kulingana na wakati.
Kwa Watanzania na wananchi wa Shinyanga ni kwamba tubadilike. Chakula ni kile ambacho kiko mbele yetu. Sasa hivi mkoa wetu tuna mpunga kwa maana ya mchele. Tule mchele ni chakula. Tusianze kusema kwamba tuna njaa kwa sababu kuna upungufu wa mahindi. Sio kweli kwamba wale ambao wanaona kwamba kwao kuna upungufu wa mchele waende wakachukue kule ambako mchele upo.
Kwa upande wake, baadhi ya wakazi wa wilaya ya Kahama wamesema kuwa upatikanaji wa chakula bado ni wa kuridhisha wilayani humo.
Hali ya chakula ni nzuri, kwa maana maghala naona yana mpunga wa kutosha.
Hali ya chakula ni nzuri sana, magodoni yamejaa na chakula kipo. Hamna tatizo la chakula kabisa.
Chakula kiko cha kutosha kabisa, na nyinyi mnajionea jinsi magodoni yalivyojaa na bado hata hatujakoboa.
Amecus Butunga, TBC, Shinyanga.